Ukikosa maarifa,
If you lack knowledge, the Bible says, my people perish
Bible inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
for the lack of knowledge.
Hawa watu wangu,
These my people, these my children, they don't
hawa watoto wangu hawajui
Yes.
know, neither
wala hawafahamu,
Hawafahamu. Yes.
understand.
na kwa sababu hawajui na kufahamu, wanatembea gizani.
And because they don't know, neither understand,
Yes.
they are walking in darkness.
Neno gizani maana yake wanatembea bila utukufu,
The word darkness, it means they are walking without glory.
wanatembea kwenye umaskini,
They are walking in poverty.
wanatembea kwenye magonjwa, wanatembea
They are walking in disease. They are walking,
dunia iko juu yao,
the world is on top of them.
vitu viko juu yao, wanatakiwa kutembea vitu viwe chini yao.
Things are on top of them. They are supposed to walk, things to be under their feet.
Zaburi 82.
Hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani.
Ndio.
Misingi yote ya nchi imetikisika.
Imefanya nini?
Imetikisika.
Alafu
Mimi nimesema,
mimi Mungu nimesema.
ndinyi miungu.
Yaani hiki ndicho hajakijua, hiki ndicho hawana maarifa nacho.
Yes.
Hiki ninachokisema ndicho kina cost.
They don't have knowledge. What I'm saying is what caused them.
Hiki ninachokisema mimi Mungu, ni Mungu anaongea pale.
What I'm saying, I God, is God who is speaking
Yes.
Sasa hiki ninachokisema ndio kinawagharimu watembee gizani,
there. What I'm saying is that caused them to walk in darkness,
Yes.
wafe, wapoteze, waharibiwe, waangamizwe, wakose kazi, wakose maisha, wakose wateja, wakose samaki.
to die, to lose, to be destroyed, to be finished, to lack jobs, to lack life, to lack customers, to lack fish.
Nani amesema? Mimi ndio nimesema.
Who have said? I have said,
Yes.
Ndinyi miungu.
Yes.
you are gods.
Haya ndio maarifa hamna.
This is the knowledge that you don't have.
Ndinyi miungu
Yes.
You are gods.
ni maarifa yayo mnatakiwa kuwa nayo, na wana wa
It's the knowledge that you are supposed to have.
Aliye juu.
aliye juu
And the sons of the Most High,
Yes.
nyote pia.
Yeah. Amen.
all of you.
Endelea. Lakini kwa sababu mmekosa hayo maarifa, nini kitawatokea?
Lakini yes, mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu.
Kama wanadamu, mmoja wa wakuu.
E Mungu,
Basi Mungu fanye nini?
e Mungu, usimame uihukumu nchi, uihukumu nchi, maana wewe utawarithi mataifa yote.
Usimame uihukumu nini? Aha. Amen. Ayubu 22 mstari wa 21.
Job 22:21.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Mjue, pata ufahamu, pata maarifa.
Get knowledge.
Yes.
Mjue sana Mungu
Yes.
Know more of God
ili uwe
Na amani.
so that you have
na nini?
Na amani.
Amani.
peace.
Alafu ukishaweza hapo,
Ndivyo mema yatakavyokujia. Yes.
If you can, that is how peace, good
ndivyo mema yatakavyo kujia.
Yatakavokujia.
will come to you.
Amen.
Wengi wanayajia mema, wanayakimbilia mema, lakini mema yameamuliwa kutukimbilia sisi.
A lot of people, they go to the good. They are running to the good. But good, they are commanded to run toward us.
Amen.
Lakini yanatukimbiliaje?
But how are they coming to us?
Number 1, kumjua Mungu,
First thing, to know God,
Yes.
kupata maarifa na kujijua wewe ni nani.
to get knowledge, and to know who you are.
Hautakosa amani kwa vitu vya ovyo.
You won't lose your peace with nonsense.
Narudi hapa. Narudi hapa.
I return here.
Tatizo lolote ulilonalo
Any problem that you have
ni fake.
is fake.
Narudia tena.
I repeat,
Tatizo lolote ulilonalo
any problem that you have, in it
ndani yake ni baruni tu, halina kitu.
is just a balloon, is nothing.
Hata madeni unaona mpaka kama mlima hivi,
Even you see big debts,
ndani yake ni pulizo tu,
in it is just a balloon.
ni issue ya sindano tu kutoboa,
It's a matter of just a needle.
linatoka upepo.
Yes.
Right now is our time to